Kwake. Naomba sasa tusome kitabu cha Zaburi ile nilikwambia. Nisomee Zaburi 115 mstari wa 12. Kama umefika naomba usome.
Inasema Zaburi 115 mstari wa 12 inasema, Bwana ametukumbuka,
Amen. Bwana ametukumbuka. Bwana ametukumbuka. Kwa nini Bwana atukumbuke? Maana yake ni kwamba sisi tulisahaulika. Tulikuwa kwenye hali ya kusahaulika. Mtu anayekumbukwa ni mtu aliyesahaulika. Ni mtu ambaye yupo mahali fulani pa mateso, mahali fulani pabaya, mahali fulani ambapo hakuna kitu cha kumfurahisha, mahali fulani ambapo moyo wake umebeba mizigo mizito na kumtua ile mizigo hakuna. Mtu yupo mahali ambapo anatafuta faraja, anatafuta neema, anatafuta msaada, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumpelekea msaada. Mfano mzuri, Yusufu akiwa gerezani alifasiri ndoto za wale wafungwa wawili. Yusufu akawaomba, jamani, mtakapotoka hapa gerezani naomba mnikumbuke. Kwa nini anaomba kukumbukwa? Maana anakaa kwenye gereza na ndani ya gereza hakuna uhuru wowote. Kwa hiyo anatamani yeye atoke nje ya gereza awe huru, aweze kuendesha maisha yake. Wakamwambia ya kwamba tukitoka tutakukumbuka, lakini walimsahau mpaka saa ya Mungu ilipofika. Mungu akamkumbuka kwa njia ya Farao kuota ndoto na ajui namna ya kupata majibu ya ndoto yake. Ndipo Mungu akawakumbusha wale wafungwa ya kwamba kumbukeni, kuna mtu kule gerezani aliwatafsiria ndoto zenu. Wakamwambia Farao, tumekumbuka na utusamehe. Kuna Mwebrania mmoja kule gerezani ni mtaalam sana wa kufasiri ndoto. Kwa hapa anatuambia Bwana ametukumbuka, sio alitukumbuka, sasa ametukumbuka. Mungu asifiwe. Yaani kwa ibada ya leo Mungu amekukumbuka. Kwa ibada ya sasa Bwana ametukumbuka. Na kama ametukumbuka, Bwana analo neno kwa ajili ya mtu aliyekumbukwa. Yusufu alipokumbukwa alitumia mjumbe kumpelekea neno, Yusufu, toka gerezani, nenda ikulu, kuna jambo la kufanya. Mungu akikukumbuka analo neno kwa ajili ya maisha yako, na ile neno linapokuletea, ile neno limebeba maisha yako, limebeba hatima yako, limebeba fursa za kimungu kwa ajili ya maisha yako. Yeye hawezi kukukumbuka tu asiwe na neno kwa ajili ya maisha yako. Akikukumbuka anakupa neno ambalo limekubeba wewe na nyumba yako yote. Anakupa neno lenye upako ambalo litakutoa kwenye hiyo gereza, litakutoa pale ambapo wewe umeshindwa kutoka kwa nguvu zako, likupeleke mahali ambapo yeye amepakusudia. Baada ya kukukumbuka anasemaje? Endelea.
naye atatubariki sisi.
Naye atatubariki sisi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa ametukumbuka atatubariki sisi. Yaani hii baraka ambayo Mungu ananena juu yetu ni ile nguvu ya kuleta mafanikio. Baraka sio pesa, pesa ni matokeo ya kubarikiwa. Baraka sio nyumba, nyumba ni matokeo ya kubarikiwa. Baraka sio magari, magari ni matokeo ya kubarikiwa. Baraka ni nguvu za Mungu zinazokaa ndani ya watu wa Mungu kwa ajili ya kuleta mafanikio, kwa ajili ya kuwafanikisha kufanya kazi ya Mungu, kutangaza ufalme wa Mungu na kuita pesa na kuita yale ambayo unayahitaji. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Hiyo pointi Imefungwa kabisa na kituo kikuu kama ni point ambayo imekamilika. Yaani siwezi kuambia kwamba na kutabiria baraka, yaani tayari umekwisha kubarikiwa. Haleluya. Na kuambia kwamba umekwisha kubarikiwa. Kwa siko hapa kukutabiria baraka, wewe ni mbarikiwa. Mimi niko hapa kukuletea neno la kufungua ufahamu wako, jua wewe ni mbarikiwa. Uanze kuziita baraka zako, uanze kuzidai baraka zako kwa ahadi ya neno la Jehova. Haleluya. Siku tulipomwambia Yesu, kuanzia leo na kupokea wewe, ufanyike Bwana kwangu, ufanyike mmiliki wangu, ufanyike mwokozi wangu. Bwana, ninamkataa shetani na kazi zake zote na kupokea. Siku ulipompokea Yesu, baraka za Yesu ziliachiliwa juu yako. Yeye akachukua laana zako akakupa baraka. Ndio maana anasema hivi, alijifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Amen. Baraka sio utajiri. Mungu asifiwe. Baraka sio utajiri, ila baraka zinaleta utajiri. Ndio maana Biblia inasema hivi, baraka za Bwana hutajirisha. Baraka za Mungu zinatajirisha. Haleluya. Mitume walipopokea baraka za Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kanisa likatajirika. Watu walikuwa na vitu vyao shirika. Maandiko yanasema waliuza mashamba, waliuza vitu vyao, wakaleta miguuni pa mitume, watu wakagawiwa. Hakuna aliyeona njaa, kwa sababu baraka za Mungu zilikuwa zinatembea na wao. Njaa ilikuwa inakimbia, hata isipokimbizwa, njaa ilikuwa inakimbia yenyewe. Baraka za Mungu zikiwepo na mtu aliyeokoka, ninakwambia kuna vitu vitakimbia vyenyewe, hautavikimbiza. Kuna hali fulani ya maisha hautatamani kuweka mikono ili itokee, utashangaa inatokea na ujue inatokeaje, kwa sababu baraka za Mungu zinatajirisha. Endelea.
Inasema ataubariki mlango wa Israeli,
Ataubariki mlango wa Israeli,
ataubariki mlango wa Haruni.
ataubariki mlango wa Haruni. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu ametukumbuka sisi, ataubariki mlango wako, atabariki malango yako, atabariki kanisa lake, kwa sababu tumekumbukwa. Yusufu alipokumbukwa alibarikiwa na Mungu, akapandishwa ngazi, akawa waziri mkuu wa nchi isiyokuwa ya kwake. Alipomkumbuka Israeli, akamwambia Musa, nimeona machozi yao, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka. Maana ni kwamba nimekumbuka. Akamwambia Musa, sikia, nimekumbuka agano nililoweka na Ibrahimu. Alipokumbuka ile agano la baraka ya kwamba uzao wako nitaubariki, nitauzidisha, akasema lazima nikutume kwenda kuwatoa watu wangu mahali pale pa mateso. Wanakaa kwenye nchi mbaya, nchi ya vilio, nchi ya mateso, nchi ya machozi, lakini siku walikumbukwa, mchakato wa ukombozi ukaanza. Mungu ametukumbuka leo, mchakato wa kutukomboa kwenye mateso umeanza, na baraka zake zinaenda kutoka na sisi hapa mchana wa leo. Anayeamini ni apokee, anayeamini na apokee, anayeamini na apokee, anayeamini nasema apokee kwa jina la Yesu aliye hai. Ataubariki mlango wa Israeli. Yaani Mungu akisema ni amesema. Hata kama kuna watu wangekesha usiku kucha kukulaani, umeshabarikiwa. Amen. Hata kama wachawi wangevua nguo waloge uchi, umebarikiwa, umebarikiwa.
Angekuombea maombi mabaya namna gani, lakini nataka nikwambie mtu aliyebarikiwa amebarikiwa. Baraka za Mungu haziwezi kuzuiliwa na maombi mabaya unayoombewa na watu. Hao watafanya tu kukuchelewesha, lakini baraka za Bwana zitakufikia tu. Amen. Watafanya tu kukuchelewesha, lakini baraka za Mungu zitakufikia. Na kazi ya shetani ni kukuchelewesha, maana anajua uwezo wa kuzuia baraka za Mungu hana. Kwa hiyo yeye anapambana kukuchelewesha, na ndio kitu ambacho alifanya kwa wana wa Israeli. Amen. Akawachelewesha jangwani kwa kuwafanya wasimwamini Mungu. Ndio shida kubwa ambayo shetani aliwekeza kwenye mioyo ya wana wa Israeli.